Hii ndio pesa yenye alinipea sasa.
Ai,
Hii ndio pesa alinipea, shika hii.
Ni nani? Kandi ari umugabo mukuru yewe. No mugabo mukuru.
Bali cheni chabe napeana.
Ona. Ni uchawi ulikuwa nayo?
Si uchawi.
Nini? Rudi hapa tena. Utaniona mimi. Mimi hakuna mtu anakulanga pesa yangu, utaniona wewe. Simama uende. Usijaribu kurudia kuiba tena. Yeah, so guys, kwa majina naitwa Rick Sam and I'm here because of a video I posted some few days ago. Nimeona hii video imeenda viral sana. I think kama umewatch, you saw what happened, eh? And I've seen some positive comments and some negative comments. Some people are saying like ilikuwa ni content, guys. And some people were threatening me, I don't know why. So if umewatch your video, you saw what happened, eh? And I'm here to tell you exactly what happened mpaka ikafikia hapo. You know, huwezi film mtu from the beginning until the end because I was not expecting that to happen. So that guy ni mzee, ni mzee sana, anatoshana babangu. He came to my shop like a normal customer. Akakuja akaniuliza, uko na mchele ya biryani rice, eh? Nikamwambia mimi hiyo sina. Alikuwa anataka mchele ya biryani rice, hiyo nini, I mean biryani rice ya brown. Nikamwambia mimi hiyo sina. Nikamwambia mchele niko nayo ni ya biryani rice ya white na ni ya 115. Alafu nilikuwa na mchele ya 150 na 180. So after kumwambia hivyo, akaniambia nimpe ya 115. Nikamwekea, akaniambia nimwekee 1 kg. Nikamwekea already. So after kumwekea like unajua sisi tukikuuzia huwa tunaekelea vitu kwa counter, unalipa kwanza ndio tunakupea, si ndio? So nikamwekea, nikaweka hapo juu, akanipea 1000 note imeshikana. Nikampea mchele, nikaangalia hiyo pesa nikaona iko sawa, haikuwa fake. Nikaiweka kwa pesa zingine. Alafu nikatoa change, nilikuwa namrudishia 850 and 885. Nikampea, ilikuwa note ya 200 moja na some 100 notes na 50 na 35 nikampea. So nimempea mchele, ameweka kwa carrier bag na change. Alafu anakuja like yani hiyo time nilikuwa naenda kuchukua change, nikampea mchele. So akiweka akaanza like, ai, hii mchele mbona si yenye sikuwa nataka? Na nilikuwa nimempea hadi change. Hii mchele mbona si yenye sikuwa nataka? Eti nilikuwa nikamuuliza, sasa si umeniambia nikupe hiyo? Eti hapana, mimi nilikuwa nataka mchele ya brown ya biryani rice. Nikamwambia mimi hiyo nilikuambia sina. So after kuniambia hivyo akaniambia hapana, sikuwa nataka hii. Akaniambia eti hebu nione hiyo ya 150, nikamuonyesha. Akasema hapana, sikuwa nataka hii. Nilikuwa nataka ile mchele nono ya brown. Nikamwambia mimi hiyo sina. So akanirudishia hiyo mchele, unaona? So kunirudishia mchele, nilikuwa niende nitoe ile 1000 yake nimrudishie na yeye anipe ile change nilikuwa nimempea. So kwenda kuchukua hiyo pesa nikampea, akanirudishia hizo pesa zingine. So the moment nimechukua hizo pesa nienda kuwekelea kwa pesa zingine, nikiangalia naona ile 200 note yenye nilikuwa nimewekanisha kwa hizo pesa hakuna. Kugeuka mzee ameenda. So nilitoka nje ya duka nikakimbia, hata sikufunga. Nilikimbia tu nikapata watoto walikuwa hapo nje. Nikauliza kuna mzee alikuwa hapa hivi ameenda aje? Wakaniambia ameenda amepiga kona na hivyo. Nikamfuata kwenda huko. So kukimbia kumfuata nikampata kama anaelekea kwenda juu. Nikamsimamisha. Nikamuuliza mbona mzee unaniibia? Alafu mzee anasema like, nimekuibia aje? Nikamwambia umenipea pesa ngapi? Eti kwani nimekurudishia pesa ngapi? So hiyo time alikuwa like amepanic. Unajua hakuwa expect kama nitamfuata. Amepanic sasa. Akaweka mfuko kwa nini mkono hapa nyuma ya mfuko kuangalia kutoa hivi, akatoka na hiyo carrier bag. Kumbe amekanisha hizo pesa ndani, nikaziona. Nikamwambia na hizi pesa zenye umechukua. Alikuwa ametoa 300 bob kwa hiyo change nilikuwa nimempea. So that moment nikaona huyu mzee like Amepanic. Na ni mzee mkubwa. So nikamwambia mzee, umeniibia. Anakataa eti hapana, mimi sijakuibia. Na namuuliza hizi pesa basi, mbona umetoa hizi pesa? Nikaona juu ya kuargue na nimeacha duka hivyo, nikamshika mkono nikamwambia turudi. Tukarudi hadi kwa duka. That time sasa nimemfikisha huko, namuuliza mzee, mbona unaniibia? Si ukubali tu umeniibia mzee. Anasema eti hapana, mimi sijakuibia nini na nini. Nikamwambia okay, hujaniibia, kaa hapo chini nikuchukue police station. Na nini yangu iko na CCTV duka. Niko na evidence already. Nikamwambia mzee, unaona hapa kuna CCTV? Nitakuchukua police station na tutajua kama uliiba ama hukuiba. So mzee kufika hapo akaona hapa hawezi pita. Akaanza kusema oh, sijui mbona nimekuibia, sikuwa napanga kukuibia nini na nini, mambo mingi. Nikamwambia hivyo ndio mnafanyanga watu. Unaenda unaomba kitu, unapewa, unakataa, alafu unarudisha, mtu akisha kupea change unachukua. So ndio hiyo time nikafikiria like let me record this guy because ameniibia na something amefanya amekataa. So nikasema namrecord nijue ametoka wapi, kila kitu yake akubali ameiba. Tukifika police station na nikichukua na hiyo CCTV itakuwa evidence. So guys, by the way, sikumaliza kuelezea ile story. There is someone who came, so sikumaliza kuambia. So after nilichukua ile jamaa kwa duka nikamweka hapo nje. Then my wife she came akaniuliza umetoa wapi huyu jamaa? Akaniambia huyu jamaa ni yule mwenye nilikuwa nimekuambia aliniibia. So that guy was like, oh, mimi si mwizi, sijui mbona nimefanya hivyo nini na nini. Already alikuwa ashafanya. Of course nilimpata na hizo pesa, lakini kitu ilifanya nimlete, nilimuuliza mbona unaniibia? Mbona unaniibia? Na ni mtu mzima, mimi ni kama kijana yake, mbona ananiibia? So watu wakakuja hapo wengi, wakakaa hapo nje. So this guy alipanic, aliona ni kama watu watamchapa. So after that kumsearch nikapata kuna vitu zingine mingi mingi. I think these people kuna madawa zenye wanatumia kuibia watu. Mliona zile madawa zenye nilipata huko. Kuna kwa hiyo wallet yake nilitoa, kuna vitu zenye nilitoa hapo ndani. Alikuwa na vitu zingine mingi mingi. So these people, kama unafanya biashara unaelewa hii story. Kama unafanya biashara unaelewa hii story. Maybe kuna watu, maybe kama hufanyi biashara huwezi elewa kama mtu anaweza ibiwa hivyo. Unajua watu wanaona ni kama ni scam, oh sijui ni content. Hii si content. It was something which was real. Niliibiwa. Someone wanted to steal from me. Jamaa ananiibia mchana. Unajua mimi sikuangi kwa duka. Nakuanga huko only on Saturdays. So nilikuwa huko nilishtukia nikifanyiwa kitendo kama hiyo. Na that guy alikujanga na Sunday akaibianga bibi yangu akiwa kwa duka. Unajua Sunday tuko na kwanga na church huku. So Sunday inakuanga is a busy day. So that guy akinielezea, aliniambia alikujanga huko kama watu wako wengi, watoto wamejaa hapo, akampea 1000 bla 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 bla, akaenda na 300 tena. So this is the second time amekuja kuniibia huko. So kama wewe unafanya biashara na hujawahi fanyiwa hivi, these people hiyo ndio yenye wanafanya sasa saa hii. Unajua nikianza biashara niliwahi pewa 1000 note yenye ilikuwa fake. But nowadays hawatumiangi hiyo sasa. Siku hizi sasa wanakuja, wanakupea pesa, wanakucheza cheza tu hivi akiakili akili, mtu anaenda na pesa yako. Ama unapata like there is someone who told me these people, kuna mtu aliwahi muibia hivyo, anafanya kwa nini kwa M-Pesa. Jamaa akakuja na 30,000 akamwambia nataka mudepositie kwa nini kwa M-Pesa. After kumpea akahesabu akapata hizo pesa ziko sawa ni 30,000. Alafu this guy akasema oh, ama si uniwekee kwa bank. Si uniwekee kwa bank. So akamconvince akamwambia leta, leta nikwambie uone. Akampea hizo pesa, si ndio? Amempea hizo pesa, amemrudishia. So after kumrudishia, huyu jamaa akatoa 5000 fake. Hizo 1000 1000 mpaka 5000. Akachanganya hapo katikati kwa hizo pesa, akamwambia ama niweke kwa bank hizi na hizi niweke kwa M-Pesa. Unaona? So after kumchanganya hivyo alienda na pesa. So this guy kukuja kurealize baadaye akapata kuna fake money ya 5000 Kenyan shillings. So These people wanaibianga watu, it's real. Wanaibianga watu. Ni ukweli, wanaibianga watu. So kama unafanya biashara ukuwe careful. Na kama umewatch hiyo video ama kama hujawatch hiyo video, enda watch kama unafanya biashara. Because I know one day uta experience the same same thing yenye nimeelezea hapa. Utaibiwa the same same way. Because these people ni wengi sana. Ni wengi sana na hata hiyo ndio wanatumianga trick saa hii. Saa hii si kupewa fake money. Saa hii unapewa hiyo nini? Saa hii hivyo ndio unafanyiwa. So mkuange careful. Kama wewe unafanya biashara ukuange careful. Usiibiwe. Usiibiwe ukiona. Kwa hata mimi huyo jamaa angeniibia na angeenda na pesa yangu hivyo. So it's so unfortunate, eh? But I think nilikuwa nataka kunini kumchukua police station, but wamama wenye walikuwa huko wanimuonea huruma sana, wakaniambia nimwachane, na kama watu wamesema mwachane, nafanya tu hivyo because ningetake action na watu wamekataa, ingekuwa like it's unfair, but because I already nilimshika nikachukua pesa zangu, nilimsamea. But if somebody does the same way amefanya yenye amefanya sahi kuniibia, sitamsamea, nitamchukua maybe police station. Another watu walikuwa wanasema, niliona watu wakicomment hapa, walisema oh, huyo mlikuwa mnafaa mumnyoroshe kidogo, mchome. Tulikuwa tunafaa tumfanye hivyo, but wamama walikuwa huko wengi sana walisema asamehewe aende, asiwahi rudia tena. So kulikuwa hivyo. Wale wenye wamesema oh, ilikuwa content, it was not content. It's something which is real because for my platform siwezi entertain kupost something which is not real here. So usually na postingi kitu yenye ninajua this accuracy and transparency kwa watu. Mtu anaona kitu yenye na watch ni kitu yenye iko real. It's not something like tuna create jokes nini na nini. I'm not a comedian. I'm not a comedian. So hiyo kitu ilikuwa real. Tuliibiwa, but tulishika mwizi. After kumshika tulimwacha akaenda because this is the world, kila mtu anatafuta, but we should look on the like tutafute in a right way. Kama unatafuta pesa, enda ufanye kazi, ama kama unataka kitu na huna uwezo, omba mtu akupee, si eti kwenda kuibia mtu. It's not right, eh? So yeah, ilikuwa hivyo. Kwa wale wenye mlikuwa mnasema oh nini na nini, haikukuwa content. Mimi ni mtu mkubwa sana, I'm a respected person. Siwezi fanya kitu kama hiyo. Siwezi anza kucreate like a comedy kwa platform yangu. I'm not a comedian, eh? Yeah, so kama huja subscribe, please subscribe. Utapata news, utapata kila kitu, kila kitu yenye inafanyika utakuwa unaipata kwangu. Nitakuwa nakuletea kila wakati. Yeah, saa hii niko nyumbani. Nimekuja ushago kidogo tuone wazazi wanaendelea aje, kazi inawalemea, tuwasaidie, tuwafanyie kila kitu ya. So ilikuwa hivyo. Thank you.